Shela, amka basi. Shela. Shela. Shela, amka tukanywe chai basi. Shela. Shela, kumekucha, amka Shela. Shela. Shela, utani umeanza lini Shela? Amka basi Shela. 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 Shela mama. Shela. Shela. Utani gani Shela huo? Shela. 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 Shela, ya, Shela. Shela, acha utani Shela. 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 Shela mama. Shela. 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 Shela.
Vipi? Kumsaidia au amki au ndo kimoja chali? Kwa mimi nadhani umemtoa huko niaje tu mpige mtungo kama vipi? Au
Chuga, acha masiara yako. Mimi nimekuita kule nimekwambia huyu mtu haamki hapa.
Amki? Amki vipi yani?
Chuga.
Shemeji.
Chuga.
Kaka. It's over. Kaka, it's over hiyo. Hiyo imelala na hizo hizo.
Chuga. Chuga. Wewe ni rafiki mzuri.
Mimi rafiki yako mimi. Wewe.
We. Denge, unijui. Unijui? Denge, umenitoa huko uliponitoa. Umenitoa huko uliponitoa. Nikijua nakuja kuzima moto. Nikijua nakuja kuzima moto kama Msamaria mwema na sio kwamba rafiki yako umeua.
Chuga, mimi sijaua Chuga.
Mbuzi kafia kwa muzabucha. Hii ndio hii sasa.
Amelala.
Mbuzi kafika geto. Huyu amelala.
Chuga. Amelala.
Sasa nakujazia nzi. Nakujazia nzi.
Chuga, Chuga. Nilikuwa nakupa pesa zangu Chuga.
Pesa zako? Pesa zako? Pesa zipi hizo? Pesa zipi hizo? We, afuni. Kwanza unanijua mimi? Kwanza unanijua? Unanijua mimi? Unanijua? Niambie unanijua? Wewe, angalia sura vizuri. Look my face! Afu iko moja tu hii. Iko moja ina kopi. Unijui?
Nisaidie Chuga.
It's over between Ramadhani Denge. Shamba moja wewe. Nijui.
Shia.
Cheupe. Shombe shombe. Mwanangu umeshuka, umedondoka. Eh? Wewe mtoto umebarikiwa. Mtoto umetunukiwa uzuri wewe. Yaani mtoto mimi nakuona kule nimeshaanza vinyeleo vyote vimepepesuka. Wewe. Mtoto. Kwani una ndugu na malaika? Maanake ni kama ule udongo aliotengenezewa malaika ukabaki, alafu ndio ukatengenezewa wewe. Yaani nusu binadamu, nusu malaika. Mashallah mtoto jamani. Umetokea kuikosha nafsi yangu. Yaani jamani jamani. Yaani ningekuwa naumwa macho yako tu basi ingekuwa ni tiba ya kuniponya mimi. Ukiniangalia tu. We, vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Joha.
Basi kuelewi wewe. Picha picha.
Na kingine, mke wangu Bi Halima alinipigia simu alfajiri wakati narudi masjid, akaniambia kuwa Ramadhani ya 20 ama 21 atatuita tuende tukafutari kwake. Si unajua tena wazee.
Sawa, tutaenda mume wangu. Vipi na Joha? Atakuwepo?
Mke wangu si yupo huyo hapa, tumuulize mwenyewe.
Vipi, tutaenda wote?
Ndiyo, nitakuwepo.
Hebu ngoja nikasikilize hodi, nasikia kama hodi ama sio huku. Nakuja.
Kijana, vipi? Mbona hapa tena, kwema?
Kwema. La, nilikuwa nimekuja hapa hivi kwa nimekuja kuomba samahani, maana alikuwa amenipitia tu shetani. Nimekuja hapa kumwaibisha shetani na matendo yake yote. Nimeamua kubadilika, na kuanzia leo na kuhakikishia kwamba sitorudia tena wala sitofanya tena mambo mabaya. Sasa nimekuja hapa hivi, naomba unisamehe, nimekuja kutaka radhi, unisamehe ukiwa kama shehe. Natamani sana kuwa kama wewe, natamani sana kuwa mshauri kama wewe, maana Mangari ananishauri vitu vibaya, ananishauri vitu vibaya, nifanye hivi nifanye hivi, anasa. Mimi sipendi, ila nikuta tu amenishauri, nakuta nimemsikiliza, nafanya. Sasa naomba unisamehe kwa kilichotokea siku ile, nilikuchimba biti, ila so ilikuwa ni shetani tu, bangi ilinipelekesha vibaya.
Mashallah. Yaani mimi sina pingamizi kwa sababu hilo jambo linampendeza Mwenyezi Mungu, na kama umeamua kubadilika basi ni kheri. Mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja, wala usiwe na wasiwasi. Na kama kweli unataka kusikiliza darsa zangu ambazo mimi nazisikiliza, Masjid Arafa nafikiri unaofahamu hapa nyuma hapa. Baada ya iftari kutakuwa na darsa pale mpaka tarawehe. Utakuja utapiga tarawehe, baada ya iftari utasikiliza darsa, tutajumuika pamoja inshallah. Wewe wala usiwe na wasiwasi, mimi nimeshakusamehe kwa moyo mmoja, na kama kweli umeamua kubadilika, basi badilika moja kwa moja, isiwe unabadilika siku moja, siku ya pili, alafu siku ya tatu unarudia matendo machafu ambayo umeshazoea kuyafanya huko nyuma. Sawa?
Natamani sana kuwa kama wewe, niachane na kina Mangari. Kina Mangari wananishauri ujinga, wananishauri wanawake, wananishauri. Sitamani sana kufanya matendo mabaya, natamani kuwa mtu mwema kama wewe, ni mshauri mzuri.
Sawa, basi nafikiri tutaonana muda huo. Mimi nipo na kikao kidogo pale, tutawasiliana basi. Sawa sawa, mimi sina la zaidi, ni hivyo tu, ama kuna zaidi kwako?
Sawa. Sina la ziada, nilikuwa tu ni msamani wewe kuomba samahani, maana nataka kubadilika ndio hivyo.
Usijali, usijali, usijali. Sawa, unaweza kwenda.
Wewe nimekuacha kule umelala wewe.
Mangari, usinichekeshe. Umeniacha nimelala wapi?
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea drama.
Mangari, samahani. Zile zilikuwa ni drama tu, kwa hiyo nenda ukapumzike.
Shela. Ni wewe kweli Shela?
Nini Mangari, mbona una wasiwasi hivyo? Kuna shida? Sasa nini tatizo? Hebu nenda ukapumzike.
Ah, mashallah, ni chuga yule, anaonekana sasa uko tayari kubadilika.
Kwa nini mume wangu?
Yaani pale amekuja amenielezea mambo mengi sana ambayo ameshayafanya hapo nyuma katika mwezi huu wa Ramadhani, na ninavyomuhisi ni kweli yupo tayari kubadilika na kuwa mtu wa sala tano.
Ni jambo jema sana mume wangu. Hata Mwenyezi Mungu wetu anapenda kumwona mja wake amerudi tena katika njia sahihi.
Ni kweli wifi, maana Mungu humpenda mtu anayefanya ibada ya kweli. Kama yeye mwenyewe ameamua kubadilika, basi ni vizuri sana.
Mashallah. Okay. Wife.